Historia imeandikwa ambapo vitabu vitaandika hili kwenye kumbukumbu baada ya kushuhudia Tanzania kuwa ni miongoni mwa wenyeji kupitia Pamoja Bid iliyoshirikisha mataifa matatu ya Afrika Mashariki. Ukumbi ulilipuka kwa shangwe na nderemo baada ya rais wa CAF Patrice Motsepe kutangaza mshindi, hivyo wawakilishi wa mataifa yote matatu wakajikuta kwenye hisia zisizo kifani.
That EXCO has voted for.
Hivyo nchi iliyofanikiwa kupigiwa kura kuwa mwenyeji wa AFCON mwaka 2027 ni Kenya, Uganda na Tanzania. Tafadhali naomba mwapigie makofi.
Can we clap hands for them, please? Let's clap hands for them.
Ujumbe wa Tanzania nchini Misri uliongozwa na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro, Rais wa TFF Wallace Karia na mwenyekiti wa BMT Leodegar Chilla Tenga, ambao hawakusita kudhihirisha furaha yao.
Tuambie Watanzania wote, Waganda wote, Wakenya wote, sasa ni wakati wetu tujipange, tufanye maandalizi ya ukweli, maandalizi thabiti ili kuhakikisha kwamba AFCON 2027 inakuwa ya mafanikio zaidi kuliko AFCON yoyote ile.
Sisi tunarudi nyumbani, tunahakikisha kwamba tunajipanga kuhakikisha kwamba yote yale matarajio ya wenzetu yanatimizwa, lakini na matarajio yetu pia yanatimizwa.
Niwashukuru viongozi wa CAF kwa kutupa nafasi hii. Na nataka niseme tu kwamba hawatasikitika, watafurahi kwa sababu tuna hakika tutajitayarisha vizuri na tutaheshimisha CAF.
Ujio wa michuano hii hapa nchini utatoa fursa za kiuchumi kwa nchi na raia wake, ambapo mchumi Dr. Nasibu Mramba anaziangazia na namna nchi itakavyonufaika.
Kwanza tutapata watalii. Watalii ni chanzo kikubwa cha fedha za kigeni. Kwa hivyo hawa watu wote watakaokuja kwetu sisi ni faida, maana yake utalii utaongezeka. Jambo la pili ni kwamba nchi itatangazwa. Mataifa mengi ambayo yalikuwa haifahamu Tanzania na vivutio vyake basi watafahamu. Jambo la tatu ni biashara. Watu watauza, watu wenye hoteli watapata mauzo, watu wenye bidhaa za vyakula na vinginevyo watapata vifaa vya michezo, jezi na vinginevyo, hao wote watapata fedha.
Tanzania inaingia kwenye rekodi hii kipindi hiki timu ya taifa Taifa Stars ikiwa imefuzu michuano ya AFCON itakayofanyika Ivory Coast, huku Simba, Yanga na Singida Big Stars zikiwa kwenye hatua ya kufuzu hatua ya makundi ya michuano ya klabu barani Afrika. Nurdin Selemani, Azam News.
Naam, na kuangazia swala hilo hapa nimemwalika mwenzangu Ezekiel Kamwaga. Huyu ni mhariri wa habari wa Azam News, lakini ni mdau mkubwa wa masuala ya kabumbu hapa nchini na Afrika Mashariki yote. Kamwaga, karibu sana.
Asante sana bwana.
Hebu tuambie hii tiketi waliopata Pamoja Bid ilikuwa ikiitwa hivyo, Tanzania, Kenya na ndugu yao Uganda, ina maana gani?
Ina maana kubwa kusema kweli, ina maana kubwa kwa sababu kwanza itakuwa ni mara ya kwanza kusema kweli katika ile eneo la Afrika Mashariki hizi nchi tatu kuandaa mashindano kama, lakini nyingine kubwa ni kwamba nchi tatu ambazo ziko tofauti, haijawahi kutokea katika bara la Afrika kwa nchi tatu kuandaa mashindano namna hii. Kwa hiyo tumepewa, tumeaminika, nchi zetu ni nzuri, zina amani, zina maendeleo, na inaonekana mpaka sasa hivi kuna baadhi ya vitu vya msingi ambavyo vinatakiwa kuwa navyo, tunavyo tayari, na ndio maana CAF wakasema hawa jamaa safari hii tuwape hiyo nafasi.
Tanzania, Kenya na Uganda kwa pamoja wana, kama walivyosema, vifaa ama masharti wamekidhi kwa kiasi, lakini sio kwamba ndio mwisho. Kuna mambo kadha ya kufanya kati ya sasa na 2026 tuseme, kwa sababu 27 ni Januari tu mapema. Unadhani utayari ule ambao sio tu wa maneno, ni utayari ambao unapaswa kuwepo ili vitu vifanyike, ziko tayari kiasi gani?
Barwani, umeuliza swali muhimu sana kwa sababu hii hatua ya leo kutangazwa kupewa nafasi ya kuandaa ni hatua ya kwanza, lakini imeshatokea huko nyuma kwa Kenya kwa mfano.
Mwaka 96 walipewa nafasi ya kuandaa mashindano, baadaye wakaonekana hawako tayari. Halafu 2018 ile AFCON wakaambiwa tena waandae, wakawa tena hawako tayari. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kama yes, wakanyang'anywa.
Walikuwa tayari kuandaa na wakanyang'anywa hapo mbele ya safari.
Yes. Kwa hiyo maana yake ni kwamba bado mnaweza mkanyang'anywa ikionekana hamjatimiza hayo maswala. Kwa hiyo kwa mimi nashukuru kwa mfano Tanzania, katika vitu ambavyo niseme tulikuwa tumejitahidi kulinganisha na jirani zetu, Tanzania kusema kweli kuna maeneo tumepiga hatua. Nakumbuka walivyokuja hapa wale wataalamu wa kuangalia katika vitu ambavyo walishangaa walivyokuja. Sasa hivi baruani unasikia wachezaji wanafariki kwenye viwanja. Kuna majeraha siku hizi yamejitokeza makubwa, yanaweza katokea ghafla. Walikuja kuangalia hivi Tanzania ikitokea mtu ana shida ya moyo uwanjani, mnaweza mkaokoa maisha yake? Wakapelekwa moyo pale kwa Jakaya Kikwete bana. Wakakuta Tanzania ina hospitali nzuri kabisa katika ukanda wote wa Afrika Mashariki na Kati, kusini mwa Sahara, na madaktari zaidi ya 50 wako pale wanashughulika na mambo kila wakati. Barabara tunajenga mwendo kasi, usafiri uwe mzuri na kila kitu. Lakini majirani zetu bado wana matatizo. Kama Uganda wana shida ya uwanja, Kenya bado wana shida ya uwanja. Sisi angalau tunajua, na leo nimeshukuru nimeona Rais Samia ametoa maelekezo moja kwa moja kwamba sasa uwanja wa Dodoma na uwanja wa Arusha vijengwe haraka. Kwa hiyo nadhani ninachoshukuru kikubwa ni kwamba Tanzania tunaonesha tuko serious na hili jambo, na nadhani na wenzetu wa Kenya na Uganda wanafahamu umuhimu, wanafahamu imani ya kuandaa mashindano na watafanya kile ambacho kinatakiwa.
Ni kwa kiasi gani nchi hizi zitanufaika kunyanyua mpira wa hii? Ndio eneo pekee barani Afrika lilidorora kabisa na mpaka sasa ndio lenye maendeleo ya chini kabisa ya soka kuliko maeneo yote sita ya soka hapa Afrika. Ni kwa kiasi gani hii AFCON 2027 na tiketi yake hii itanyanyua huu mchezo?
Kuna namna mbili ambazo unaweza mashindano kama yanasaidia. Kwanza la kwanza, watu wakishajua Tanzania inaandaa mashindano, watakuja hapa wataalamu wa kusaka vipaji, wa kuangalia vipaji, wa kuangalia fursa. Wale wanapokuja wanaangalia fursa za aina yote. Kwa hiyo wanaweza wakati huo mkapata nafasi za jioni kuonekana, kwa sababu zamani wakati mashindano yanaanza, nakumbuka rekodi zinaonyesha kulikuwa wachezaji 6 tu ambao wanacheza nje ya Afrika kwenye mashindano. Sasa hivi wachezaji zaidi ya 400 wanacheza Ulaya, Marekani, wengine wanaenda mpaka Saudi Arabia siku wa Afrika. Kwa hiyo wamesambaa. Kwa hiyo ni mashindano makubwa, watu watakuja wengi. Lakini kikubwa ni kwamba ukiangalia kwenye baadhi ya masharti ulikuwa unatakiwa uonekane una viwanja vya mazoezi vizuri, watu wanafanya. Kwa hiyo tutatengeneza miundombinu. Hii miundombinu itatupa fursa ya kuweza kutengeneza vizazi vijavyo vya walimu, vizazi vijavyo vya wachezaji ambao baadaye watakuja kubadilisha kabisa mpira wetu Tanzania. Kwa hiyo kikubwa ni uwekezaji. Haya mashindano yanalazimisha ufanye uwekezaji, utaondoa ubabaishaji, utakuwa umenyooka, utakuwa utatengeneza makocha, utatengeneza viongozi wa mpira na utatengeneza pia wachezaji ambao watafaa kwenye mashindano.
Turudi kwenye swala la soka lenyewe tu kawaida. Ni kwa mara ya kwanza nchi tatu zinaandaa bonanza hili kubwa hapa Afrika, na imetanguliwa tu na tamko, japokuwa mashindano yenyewe si ya sasa. Kombe la Dunia pia itachezwa kwa mara ya kwanza nchi tatu, Mexico, Canada na Marekani mwaka 2026.
28
Hii italeta ufanisi upi kwa nchi tatu? Ni kwa mara ya kwanza inafanyika hivi. Kwa kiwango gani ile ladha ama mafanikio ya mchezo wenyewe kuonekana katika ngazi hiyo?
Kwanza Baruani, ladha ya kwanza ambayo imekuja haraka haraka. Unajua wakati wanaangalia wale wanaomba zile kuandaa mashindano, huwa wanaangalia leo kuna mechi, lakini kuna wakati kuna kama siku mbili tatu hivi hakuna mechi. Sasa wale waliokuja wanaenda wapi? Ndio Tanzania tukawaambia hapa unaweza ukaenda Zanzibar ukapumzika beach, hapa unaweza ukamaliza mechi Dar es Salaam ukaenda Mikumi, hapa unaweza ukamaliza mechi ukaenda Ngorongoro kama uwanja wa Arusha ukiwa tayari, Ngorongoro na Serengeti. Kwa hiyo unawapa watu kitu cha kwenda na kuonesha kitu kingine ambacho unaweza ukatoa zaidi, ambacho nchi kama Botswana kwa mfano, nchi ndogo, kuna jangwa la Kalahari kule, watu waende kwa sababu gani? Kwa hiyo nadhani Baruani kitu kikubwa ambacho fursa ambayo tunaionyesha, la kwanza, sisi kama za Afrika Mashariki tuliwahi kuwa huko zamani nchi moja, wengine tunataka kuwa na umoja wa Afrika Mashariki. Hii ndio nafasi ya kuunganisha nchi zetu. Nashukuru kuna reli zinajengwa sasa hivi, Kenya wanajenga, sisi tunajenga, Uganda wanajenga, kuna bomba la mradi wa mafuta. Kwa hiyo unaona hizi nchi tayari zilikuwa zimeanza kusogea kwa pamoja, lakini pia mashindano haya yataanza kufanya tufanye pamoja. Leo Rais Museveni na Uganda wametoa salamu kwa Wakenya na Tanzania. Rais Samia akawapongeza Wakenya na Uganda, na Kenya wanatuongeza. Kwa hiyo tunakuwa pamoja.
Asante.
Yes.
Nakushukuru sana. Ni Ezekiel Kamwaga, huyu ni mhariri wa habari wa Azam News, lakini ni mdau mkubwa wa masuala ya soka.
Azam TV, burudani kwa wote.